Heri ya sikukuu ya Mapinduzi, maana leo ni sikukuu, mnajua. Sikukuu leo. Kwamba sisi kama mkoa tunategemea kupokea miche zaidi ya milioni 1 ambayo mpango ulikuwa mwisho wa mwezi huu nizindue kampeni ya upandaji miti popote, haswa kwenye mitaa na barabara zetu. Ukiwa unaingia kutokea popote, ukitokea Katavi huku na Manyere, ukitokea Songwe, unaona mkoa wetu barabara zilivyokuwa nyeupe nyeupe kabisa, hakuna mti hata mmoja. Sasa nilijaribu kuwasiliana na watu wa TFS tukazungumza, wakaniambia kwamba wana miti kumbe mizuri maalum kwa ajili ya kupanda barabarani na inalinda sana udongo pamoja na lami kuto kumong'onyoka. Itatusaidia sana hiyo, hasa kwenye maeneo ambayo barabara zimeshachongwa, lakini mvua zikinyesha au pakitokea chochote panavurugika kabisa. Watatupatia hiyo miti, lakini pia tutapata miti kwa ajili ya kwenda kupanda kule kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo nasubiri hapa Profesa Dos Santos muda wowote akiniambia miti imeshakuwa tayari, basi tutaambiana. Lakini pia swala la kuwalinki na watu wetu kwa ajili ya hizi activities za utunzaji wa mazingira ni la muhimu, kwa sababu hii ni kampeni tutaanza, lakini lazima iwe kampeni endelevu. Lazima iwe kampeni endelevu kwa maana ya upandaji wa miti uwe endelevu na utunzaji wake pia uwe endelevu. Lakini pia tayari nimeshaziagiza halmashauri waboreshe bylaw zao ili pia ziweze kuwakuta waharibifu wa mazingira. Kwa tutakapopanda hii miti, halmashauri ndio zitakuwa wahusika wa utunzaji wa hiyo miti. Je, inakuwaje kama mtu kaamua tu kaingiza gari lake makusudi kwenye kimche na kakikanyaga? Kwa lazima kuwe kuna sheria ambayo itamkumba yule. Ile sheria kisha mkumba yule itakuwa ni mfano kwa wengine kwamba kumbe miti ikipandwa ni lazima itunzwe. Lakini pia kwenye utunzaji wa mazingira tutawapima hata watendaji kata wetu. Watendaji kata kwa sababu wao ndio kule chini. Kila mtendaji kata, moja ya jukumu lake kubwa kwenye kata yake litakuwa ni upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira kwenye eneo lake sambamba na usafi. Kwa hiyo hii kampeni itakapokuja, tuna uhakika itatusaidia kwenye mambo mengi, kwa sababu swala la mazingira ni swala mtambuka. Kwa hiyo tutagusa kwenye maeneo mengi mengi.